Naomba nichukue fursa hii kuendelea kuipongeza serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kuwa tumepata pesa tena. Tumepata pesa za miundombinu ya maji katika shule zetu tatu. Tumepata shule ya msingi Balama milioni 11,500,000 kwa ajili ya ujenzi wa miundombinu ya maji. Shule ya msingi Ijava tumepata milioni 11,500,000 kwa ajili ya miundombinu ya maji. Shule ya sekondari Kibedya tumepata milioni 11,500,000 kwa ajili ya miundombinu ya maji. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Kazi iendelee.
Jamani, makofi hayatoshi. Kazi kubwa sana anayofanya Mheshimiwa Rais. Kila wakati fedha zinaingia. Hatuna budi kwa kweli tuendelee kumwombea kwa Mwenyezi Mungu aendelee kumpa afya njema ili aweze kuendelea kuongoza na manufaa haya tunayopata yawe endelevu. Lakini napenda kusisitiza kama tulivyokubaliana, mkurugenzi, maazimio yote yaliyoongelewa katika baraza hili ni lazima yazingatiwe. Kumbuka kuzingatia maazimio ya baraza yote tuliyoyatoa, lakini pamoja na maagizo ya viongozi walioyatoa. Mheshimiwa DC ametoa maelekezo, Mheshimiwa Mwenyekiti ametoa ushauri. Hayo yote lazima muyachukue na kuyafanyia kazi. Lakini nasisitiza tena, uchafu wa mjini Gairo hapa, mazingira yawe safi. Tunatia aibu hapa sasa hivi ni mjini na tuna mji unakuwa kwa kasi. Kwa hiyo linalo lifanyiwe kazi kwa umakini. Lakini tena nasisitiza miradi hii isimamiwe kwa umakini, kwa haraka, bila kutegeana. Na hili jukumu lote mkurugenzi ni lako kuhakikisha kwamba kila mtu aliyopangwa anakuwa anatekeleza wajibu wake. Lakini waheshimiwa madiwani, tumepata taarifa za hii miradi, ni lazima tuisimamie kwenye kata zetu tangu mwanzo wa mradi mpaka mwisho wa mradi, na kuhakikisha tunatoa ushirikiano wa kutosha kupitia wananchi wetu pia wajue kinachoendelea. Na jambo jema zaidi ni lazima tuwatangazie wananchi kwamba miradi hii ya sasa inayoendelea, hizi ni fedha kutoka kwa Mheshimiwa Rais. Haijawahi tokea, haijapata tokea kupewa madarasa yote hayo. Kwa hiyo wananchi lazima wajue, tusiende tu tunahangaika na kazi, tunajenga madarasa lakini hatuwaambii wananchi pesa zimetoka wapi. Sawa jamani? Ni lazima kwa nguvu kubwa tuwatangazie wananchi kwamba pesa hizi zimetoka kwa Mheshimiwa Rais, kwa kuwaonea huruma na watoto wa Kitanzania, watoto maskini wapate kukaa kwenye madarasa kwa nafasi, wapate viti, wasikae chini. Kwa hiyo hatuna budi kwenda kuelezea juhudi hizi ambazo zinafanywa na Mheshimiwa Mama Samia Suluhu Hassan. Tumpigie makofi jamani.